Tuyaheshimu maonyo ya wazazi ili yakaongoze njia tuwapo safarini. Hivyo basi Bwana utujulishe hesabu ya siku zetu, tujipatie moyo wa hekima, samehe makosa yetu. Hivyo basi Bwana utujulishe hesabu ya siku zetu, tujipatie moyo wa hekima, samehe makosa yetu. Kati ya miaka 25 kuelekea 50 ndiyo wakati wa kuwekeza, jiepushe na anasa. Tafuta mwenzi wa maisha kutoka kwa Bwana, nyumba utawaliwa na Baba, tawala kwa hekima. Hivyo basi Bwana utujulishe hesabu ya siku zetu, tujipatie moyo wa hekima, samehe makosa yetu. Hivyo basi Bwana utujulishe hesabu ya siku zetu, tujipatie moyo wa hekima, samehe makosa yetu. Miaka 50 kwenda 70 utawala ni wa mama, una nguvu tena wa mabavu, kwa nguvu ya watoto. Baba aweza sherekea au kuomboleza, hisani aliyoitenda ndiyo hakimu wake. Hivyo basi Bwana utujulishe hesabu ya siku zetu, tujipatie moyo wa hekima, samehe makosa yetu. Hivyo basi Bwana utujulishe hesabu ya siku zetu, tujipatie moyo wa hekima, samehe makosa yetu. Miaka 70 na kuendelea ni kipindi cha taabu, nguvu zote za utawala hupokonywa na watoto. Wazazi hawana tena nguvu za kufanya maamuzi. Utawala potenda kwa haki ili upewe hisani. Hivyo basi Bwana utufundishe hesabu ya siku zetu, tujipatie moyo wa hekima, samehe